Karibuni wapendwa watoto wa Mungu katika ibada hii ya siku ya hukumu, siku ambapo pia tutashiriki mwili na damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya wokovu wetu. Na tuianze ibada hii tukilitia jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi ya 16 mstari wa 8 mpaka ule wa 11. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa.
Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia, naam, mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini.
Maana hatukuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Utamjulisha njia ya uzima, mbele ya uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Amen. Tafadhali mketi. Tumsifu Mungu kwa wimbo namba 376. Yasikilizeni haya watu wa dunia wote, Mwokozi mara ya pili yuaja atuamue. Haji tena kama kwanza na hali ya umaskini, ila kwa kuzionyesha nguvu zake duniani. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende, na sauti ili tuimbe sifa zako. Tuomba tujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako na kwa nguvu zako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu ili tumungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo namba 4. Mungu wa rehema, Baba yetu wa mbinguni, tunaungama kwako dhambi zetu ambazo kwazo twastahili hasira na adhabu yako. Utuangalie kwa huruma na utupe msamaha wa dhambi zetu kwa ajili ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Mungu mwenye enzi yote na rehema ametuhurumia, akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani, na kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tuchangamke, tumwimbie Mungu nyimbo za sifa.
Antifoni na Zaburi ni ukurasa wa 293 na wenye vitabu vikubwa ni ukurasa wa 397, ile sehemu ya 18, Zaburi ya siku ya hukumu. Tazama Bwana tawala amekuja. Ee Bwana, umechunguza na kunijua.
Ulimini mwangu. Umenizingira nyuma na mbele. Maarifa ya ajabu yananishinda mimi. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Ee Mungu, nichunguze ujue moyo wangu. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Bwana akae nanyi. Roho yako. Tutakiane amani tukiimba upendano ujenga boma zuri kwa wapenda wao. Pendano ujenga wakae na amani waliookoka. Kae na Siku ya Bwana ya pili kabla ya Majilio na siku ya kukumbuka hukumu ya mwisho. Imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Tuombe. E Mungu, waamshe na kuongoza mioyo na nia zetu kwa Roho wako siku zote, ili sisi tukumbuke mwisho wa yote na hukumu yako, tuishi maisha ya kukesha na kuomba na kupata kukaa pamoja nawe daima, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Tusikie somo la pili kama tunavyolipata katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi mstari wa 10. Na watangulia kusoma katika jina la Bwana Yesu. Ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kama ilivyo wajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana na upendo wa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi. Hata na sisi wenyewe twaona fahari juu yenu katika makanisa ya Mungu kwa ajili ya saburi yenu na imani mlio nayo katika adha zenu zote na dhiki mnazostahimili. Ndiyo ishara hasa ya hukumu iliyo haki ya Mungu, ili mhesabiwe kuwa mwastahili kuingia ufalme wa Mungu ambao kwa ajili yake mnateswa. Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi, na kuwalipa ninyi mtesao raha pamoja na sisi, wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika na uweza wake, katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu, watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake, yeye atakapokuja ili kutukuzwa katika watakatifu wake na kustaajabiwa katika wote waliosadiki katika siku ile, kwa sababu ushuhuda wetu ulisadikiwa kwenu. Hilo ni neno la Mungu. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu, tupate kumzalia Bwana matunda atakayodumu hata uzima wa milele. Na tuimbe wote haleluya. Haleluya.
Basi tukiwa tumesimama hivi, tuungane na Wakristo wenzetu ulimwenguni pote kwa kukiri imani ya mitume kawe ndio shuhuda wetu. Na muamini Mwenyezi yote, muumba wa mbingu na nchi, muamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba yote, kutoka kwa atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Na naamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, shirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Naomba tukae.
Tupate wimbo wa kwaya kuu.
Niwatakieni hamu ya kulisikia neno la Mungu tunapoimba namba 377. Atashuka na mawingu aliyewambwa mtini, na watakatifu wengi watamtukuza sana. Haleluya.
Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, neema yako ni kuu mno katika maisha yetu. Katika hiyo umetulinda usiku kucha, ukatupa kuwa salama, na katika neema yako hiyo umetuleta tena mahali hapa ulipopatenga, ukaliweka jina lako ili tukuabudu, na zaidi sana tukusikie ukisema nasi. Asante kwa jinsi ambavyo kwa njia ya Roho yako Mtakatifu umeendelea kutuhudumia sisi kanisa lako siku kwa siku, na kipekee sana katika ibada hii takatifu. Hata sasa tunakuhitaji kwa neema yako uwe pamoja nasi, na kwa njia ya neno lako useme nasi. Tupe kulielewa, tupe nguvu ya Roho yako Mtakatifu katika kulishika, kuliishi na kulitendea kazi. Tuomba haya kwa njia ya Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tumepewa tafakari ya neno la Mungu kutoka kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 hata ule wa 30. Kwa msaada wa Bwana nitawatangulia kusoma. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, we mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Neno la Bwana. Mkae tafadhali. Ndugu zangu wapendwa, Mungu ametupa tena neema ya kusanyiko hili la ibada la kipekee sana katika juma hili zima, ambalo kupitia semina na mikutano ya Nuru ya Injili Katika jimbo letu la Kilimanjaro Kati, Mungu amekuwa akisema nasi kupitia watumishi wake mbalimbali, na katika usharika wetu hapa Moshi mjini tukiwa na watumishi wale wawili, Mchungaji Kimaro na Mwinjilisti Mungure. Nitumie nafasi hii kipekee Mchungaji Nkia pamoja na wachungaji na watumishi wengine katika usharika, baraza la wazee, Wakristo wote wa usharika wa Moshi mjini, kuwashukuru kwa kuwapokea wahubiri waliopangwa katika usharika wetu, kupata nafasi ya kukaa na kusikiliza ujumbe ambao Mungu amewatuma, lakini kuwakirimu na kuwafanya sehemu ya maisha yenu wakajisikia kuwa salama hata sasa. Ninapofuatilia katika sharika zote za jimbo, jinsi ambavyo nuru ya Injili inakwenda na jinsi ambavyo watumishi wamepokelewa na wanaendelea kupata ushirikiano, basi tunaendelea kumtukuza Mungu kwa utayari wenu. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu wapendwa, katika juma hili zima la Nuru ya Injili tumeendelea kutafakarishwa juu ya maisha ya ushindi katika imani na katika vita ya kiroho tulio nayo, ushindi ambao tunaupata kwa njia ya Yesu Kristo. Na tafakari ile katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka ule wa 18, tumeongozwa kutafakari jinsi ambavyo maisha yetu ni kama tuko vitani, tuna upinzani mkubwa, upinzani ambao katika mwili wa nyama na damu upo sawa, lakini pia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni vita ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuwa tayari, na utayari wetu ni katika kuvaa silaha kama ambavyo tumeongozwa, ni katika kuwa hodari kama ambavyo tumefundishwa, ili mwisho wa yote kila mmoja wetu awe mshindi. Katika kuendelea kutafakari maisha hayo ya vita, leo tunakumbushwa kwamba ipo hukumu ya mwisho, na shetani anapambana sana kuhakikisha kwamba anapata mateka wengi. Mtu wa Mungu, ukilala, ukilegea, ni rahisi sana kushindwa na mwisho hutaistahimili hukumu ya mwisho. Katika sehemu hii ya maandiko tuliyoisoma ni mwendelezo wa huduma na safari ya mwisho ya Bwana Yesu katika mji wa Yerusalemu kabla hajakiendea kifo cha msalaba, ukombozi wa mwanadamu. Na tunafahamu wasomaji wa Biblia kwamba safari hii tunaisoma kuanzia sura ya 21. Pamoja na mambo mengine yote aliyoyafanya Bwana Yesu kule Yerusalemu, mapokezi makubwa aliyopokea, aliyoyapata, alipata muda wa kukaa na kufundisha. Na mafundisho haya yanayafanyia katika hekalu bila shaka, na yanaanza katika sura ya 24 kuanzia mstari ule wa kwanza. Sura hii ya 25 ambayo tumeisoma, mafundisho yake yamegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ya kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13 anazungumza juu ya wanawali 10, na tunaufahamu vizuri mfano huu wa wanawali kwamba kulikuwa na watano wenye busara na watano wapumbavu, na wote 10 walikuwa na kazi kubwa ya kumsubiri bwana harusi. Na kwa tamaduni za wenzetu wakati huo na wakati huo wa usiku, watu walipaswa kukesha, na hasa kundi hili la watu maalum ambao waliandaliwa kumlaki bwana harusi. Na tunafahamu watano wenye busara waliweka mafuta katika taa zao kama ishara ya kuwa tayari kumsubiri bwana harusi. Watano walikuwa wapumbavu kama Biblia inavyowaita, na hawakufanya maandalizi mazuri, na ghafla bwana harusi anakuja. Wale waliojiandaa taa zikiwa na mafuta, wakati bwana harusi anaingia, taa zao zilikuwa zikiendelea kuwaka na waliingia katika shughuli kama ilivyoandaliwa. Watano ambao hawakuwa na busara, taa zao zilizima na mwisho wao ukawa wa mahangaiko kiasi cha kushindwa kuingia katika shughuli ya harusi ambayo walikuwa wameandaliwa kwayo. Sehemu ya pili ni hii ya kabaila au mwenye mali aliyesafiri na akaacha uwekezaji wa mali yake Kwa watu watatu. Wa kwanza akimgawia talanta 5, wa pili talanta 2, wa tatu talanta 1. Na Biblia inasema kila mmoja alipewa kwa kadiri ya uwezo wake. Na mfano wa mwisho au sehemu ya mwisho inaanza katika mstari wa 15 mpaka 46, akizungumzia sasa juu ya hukumu ya mwisho na jinsi ambavyo wanadamu watagawanywa katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi la kondoo na kundi la pili ni kundi la mbuzi, na kila mmoja amefafanuliwa ni nini alifanya katika kundi alilokuwepo na namna ya maisha, mahusiano na matendo ya kila mtu yanampa namna ya hukumu yake. Wale waliotenda mema kwa hukumu ya uzima na wale waliotenda mabaya wanafungiwa nje jehanamu ya moto. Biblia inaeleza wazi. Ndugu zangu wapendwa, turudi katika sehemu hii ambayo sasa inatuhusu, talanta. Mwandishi ameweka vizuri. Katika utamaduni wa wenzetu wakati huo, ilikuwa ni kawaida ya mwenye mali kwa kipindi fulani kuacha mali yake kwa waangalizi na akasafiri kwenda kutafuta mali zaidi. Kama ni mtawala, aliacha utawala wake kwa watu fulani aliowaamini na akasafiri kwenda kuongeza eneo la milki au utawala wake. Na hawa walioachiwa mali au walioachiwa utawala, kulikuwa na ambao wanakuwa waaminifu kufanya sawasawa na maono ya aliyewaachia mali au aliyewaachia utawala. Na hata kama hakuwa karibu nao kufuatilia ni nini kinaendelea, walifanya kwa uaminifu. Kwa nini? Walijua iko siku ya kuja kutoa hesabu, maana mwenye mali uko wakati atarudi. Kama hatarudi yeye, alimweka mrithi ambaye inawezekana hawa hawakumjua, na ikitokea amekufa au amepatwa na jambo ambalo litamchukua muda ambao unahatarisha usalama wa mali yake, huyu mrithi ndiye aliyekuja kusimamia kupokea hesabu ya hawa walioachiwa mali au utawala. Na kama kawaida wako ambao pamoja na kuachiwa mali walikuwa na uzembe au ulegevu kama huyu mmoja aliyetajwa. Na hawa wakati wa kutoa hesabu tutakuja kuona nini kilikuwa kinawatokea. Sasa hapa tumepewa mfano wa huyu kabaila aliyeacha talanta. Na wachambuzi wa Biblia, mmoja nimesoma alichambua vizuri talanta, akasema talanta moja ilikuwa ni sawa na uzito wa kilo 33 za dhahabu, na amesamanisha uzito ule kwa dola sawa na dola 1,328,000. Kwa fedha za Kitanzania ni karibu trilioni 3.5. Talanta mbili ni sawa na dola 2,656,000, trilioni 7 za Kitanzania nukta sifuri. Na talanta tano sawa na dola 6,640,000, kama trilioni 17.7. Sasa ndio kila mtu alivyoachiwa, na unaweza kuona kila mmoja aliachiwa sawasawa na uwezo wake wa kuweza kuendeleza hiki alichoachiwa. Tunawaona wale wawili, wa kwanza aliachiwa talanta 5 na aliachiwa talanta 2. Biblia inasema walikwenda wakafanya biashara, na watano akazalisha 5 faida, wa mbili akazalisha 2 faida. Na yule bwana aliporudi kupokea hesabu, yule wa talanta 5 anasema, uliniachia 5, nilikwenda kufanya biashara, nimepata 5 faida. Anatoa hesabu yake, anaambiwa, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa vichache, nitakuweka kwa vingi, karibu katika furaha yangu. Wa pili na yeye anatoa hesabu ile ile, uliacha 2, nimeenda kufanya biashara, nimepata 2 faida, chukua iliyo yako. Na yeye anaambiwa, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu. Sasa muangalie mvivu, maneno mengi, nilijua, anaanza sentensi. Na ndivyo ilivyo kwa mtu mvivu, mlegevu. Mchapakazi hana maneno mengi, hana sababu ya kujitetea, kazi zake zinamtetea. Maisha ya mchapakazi, mtu mwaminifu, yanamtetea, hana sababu ya maelezo mengi. Mvivu, mlegevu, asiye mwaminifu, ameanza stori ndefu kiasi cha kumfanya pia katika injili hii ya Mathayo huyu mwenye mali kuwa na maelezo marefu pia juu ya huyu alichokifanya, tofauti na kule kwenye injili ya Luka sura ya 19 ukisoma mstari wa 22, alipojieleza kwa maneno mengi, mwenye mali alimwambia, ninakuhukumu sawasawa na maneno Yako. Ndugu zangu wapendwa, tunajifunza katika somo hili Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, aliyeyatoa maisha yake msalabani, huyu ndiye aliyewekeza katika maisha yetu. Thamani ya kifo chake, ukombozi alioufanya wa kuturejeshea tena ushirika na Mungu, uhusiano mzuri na Mungu, ni uwekezaji mkubwa aliyofanya katika maisha yetu. Mzuri na Mungu ni uwekezaji mkubwa aliyofanya katika maisha yetu. Na iko siku kila mmoja atatoa hesabu. Maisha yako jinsi unavyoishi, mali ulizo nazo, karama na vipawa ambavyo Mungu amewekeza kwako, mahusiano yako na wengine, akili yako, nguvu yako ya kufanya kazi, afya yako, chochote ulicho nacho katika maisha yako ni uwekezaji ambao Bwana Yesu amefanya katika maisha yako. Jumlisha wokovu wa thamani ya damu yake, ni uwekezaji mkubwa aliyoweka katika maisha yako, na kila mmoja wetu amepewa kwa kadiri ya uwezo wake. Ni uamuzi kwako kwamba utafanya nini katika maisha yako. Wewe ni baba katika familia, ni mama katika familia, ni mfanya biashara, umeajiriwa katika shirika binafsi au serikalini, una majirani unaohusiana nao, una ndugu zako, una majirani unaohusiana nao, una ndugu zako. Ujumla wa maisha yako unayaathirije maisha ya wengine na unamtukuzaje Mungu? Unaishiishije hapa duniani? Je, wewe ni yule ambaye Bwana wako alipowekeza kwako akaondoka, uliendelea kufanya kwa uaminifu, ukijua kwamba iko siku ya kuja kutoa hesabu na unapaswa kuzalisha zaidi ya vilivyowekezwa kwako, na unafanya hivyo kwa uaminifu? Au ni mvivu na mlegevu utakaye kuja kusema nilijua? Unavuna usipopanda, unakusanya usipotawanya. Chukua iliyo yako. Wewe ni yule ambaye katika maisha unasubiri kufuatiliwa tu na kuambiwa kila wakati nini cha kufanya, huwezi kujitawala na kujiongoza mwenyewe, hujui wajibu wako. Au ni yule unayeweza kujituma pasipo kusimamiwa wala kusukumwa? Ndugu zangu wapendwa, katika mazingira yetu na maisha yetu ya kila siku, kimwili na kiroho, tukumbuke iko hukumu ya mwisho, siku ya kila mmoja wetu kutoa hesabu yetu. Ulikuwa baba wa namna gani ulipopewa usimamizi wa familia? Ulikuwa mume wa namna gani kwa mke wako? Baba wa namna gani kwa watoto wako? Ulihusianaje na ndugu zako? Ulipopewa nafasi ya ajira, ulisimamaje katika nafasi yako kama mwajiriwa? Ulihusianaje na viongozi wako? Ulihusianaje na watendakazi wenzako? Uliitunza vipi mali uliyokabidhiwa katika kampuni au eneo lako la ajira? Ulipopewa nafasi ya kuwa kiongozi wa wengine, uliitumiaje nafasi yako kuwaongoza wengine? Walijisikiaje wewe kuwa kiongozi wao? Wengine tuna nafasi katika siasa, viongozi kwa kada na nafasi mbalimbali. Umesimamaje katika nafasi yako? Walio juu yako wanakutazamaje? Walio chini yako wanakutazamaje? Wanafurahiaje wewe kuwa kiongozi wao au kiongozi pamoja nao? Una ndugu, una majirani, ni namna gani unahusiana nao? Wanajisikiaje wewe kuwa ndugu yao, wewe kuwa jirani yao? Unatumiaje mali, vipawa na karama ambazo Mungu amewekeza kwako kwa ajili ya wengine na kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Kila mmoja wetu atakuja kutoa hesabu. Ndugu zangu wapendwa, tunajifunza jambo zuri kwa hawa watumwa wawili, kuwa waaminifu kwa kila ambacho Mungu amewekeza kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tenda kwa uaminifu, usisubiri kusukumwa na kusimamiwa. Jiongoze, jisimamie mwenyewe. Wafanye wale ambao wewe ni sehemu ya maisha yao kufurahia kuwa na mtu wa namna ya wewe. Jiandae kuja kutoa hesabu nzuri. Tunakumbushwa kutomuiga yule mvivu na mlegevu. Tuepuke kuja kutafuta maneno ya kujitetea, na kila neno utakalotoa katika kinywa chako linaiandaa hukumu yako. Kila tendo utakalolitenda linaiandaa hukumu yako. Bwana Yesu atasema, ninakuhukumu sawasawa na maneno ya kinywa chako. Kama ulikuwa mlegevu, hutatoa matendo, utatoa maneno, na sawasawa na maneno ya kinywa chako utahukumiwa. Ndugu zangu wapendwa, Mungu ametupa uwezo kwa kadiri ya neema yake kuyaishi maisha ya hapa duniani.
Tamani na siku zote omba kuishi kwa faida kwa ufalme wa Mungu, lakini kwa wale ambao Mungu amekupa kuhusiana nao, ili mwisho wako utakapofika uwe na hesabu nzuri kwa Mungu, lakini pia uwaachie deni wale ambao uliishi katikati yao. Hakuna asiyependa maisha ya furaha. Tamani kuiandaa furaha yako ya mwisho. Usijiandalie huzuni na mateso ya milele. Kila wakati pambana kuwa mtumwa mwema na mwaminifu. Ndio maana katika wiki hii nzima tumekumbushwa kuwa hodari, tumekumbushwa kuzivaa silaha kama Wakristo. Hatukumbushwi ili tuondoke na kusifu mahubiri mazuri, maombi na maombezi yaliyofanyika, lakini kuondoka na kwenda kukiishi kile tunachojifunza. Bwana Yesu asifiwe. Tulichofundishwa, kuyaacha yale yasiyofaa tuliyoonywa kuyaacha, ili tutengeneze vizuri mwisho wa maisha yetu, tujiandae kwa uzima wa milele. Tunapokwenda kushiriki mwili na damu ya Yesu, ni njia ya kuendelea kuimarishwa na kukumbushwa kwamba yuko Bwana aliyeyatoa maisha kwa ajili yetu, kutupa uzima, kutupa uwezo wa kuishi sawasawa na mapenzi yake. Unapofika kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, vikukumbushe kila wakati katika maisha yako kwamba upo kwa ajili ya ufalme wa Mungu, upo kwa ajili ya wengine. Jitoe kuishi sawasawa na utukufu na mapenzi ya Mungu. Amen. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tupe neema ya kuishi sawasawa na neno lako. Wakati wote tujue upo wakati wa kutoa hesabu na kila mmoja wetu kujiandaa na hukumu ya mwisho, ili matendo yetu yaseme mbele zako kwa neema yako uliotupa, na si kuhukumiwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Amen.
Tumkabidhi Mungu matoleo haya tuliyomtolea kwa moyo wa shukrani. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tunakusihi upokee matoleo ya watoto wako iliyotokana na kazi zao mbalimbali katika mashamba, katika mifugo, katika biashara kubwa na ndogo, kazi za sanaa, kazi za kuajiriwa na kujiajiri, na pale pote ambapo Mungu watoto wako wametia mikono yao kwa vifaa ulivyowapa, wakaona baraka zako, wameleta tu sehemu katika madhabahu yako. Tunakuomba Mungu uipokee sadaka hii, na katika upendo wako uitume ilete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi kukushangilia wewe.
Idumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Wabariki maaskofu wetu na hasa mkuu wa kanisa Askofu Daktari Alex Gehaz Malasusa na mkuu wa dayosisi yetu ya Kaskazini Askofu Daktari Frederick Onaeli Shoo, ni pamoja na wachungaji wote, wainjilisti wote, maparishweka, makarani, wazee wa usharika, walimu wa Sunday School, viongozi wa idara zote. Mungu waangaze kwa Roho wako Mtakatifu ili utumishi wao ukuinue wewe na kuwavuta wengi kwako. Tunaomba kwa ajili ya serikali yetu ya Tanzania, uipe neema ituongoze katika mema yote, nchi hii iwe na amani, na hasa wakati huu Mungu tunapoingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mungu tunakuomba sana ukasimame pamoja nasi katika jambo hili, wasaidie wale waliowatawala waweze kutenda haki na kusimamia kwa haki, na wale ambao wana wajibu wa kuchagua waweze kufanya hivyo kwa uaminifu na bidii, wakikusikiliza wewe Mungu, na ukatupe viongozi waadilifu wanaotenda haki na ambao wako tayari kuwatumikia watu wako, ili tuwe na amani na kuwa na mafanikio, na tubarikiwe kwenye kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali na hasa walio wagonjwa, wengine katika ibada hii, wengine wamelazwa hospitalini, wengine wamebaki nyumbani, wako walioandika mahitaji yao na kuyaleta katika madhabahu yako. E Mungu ujuaye yote, wewe Mungu mwenye uwezo wote, na kusihi Mungu ukaguse kila hitaji la watoto wako, ukawafungue kila kifungo kilichowafunga na kuwaweka huru katika jina lako Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu tunakuomba pia kwa ajili ya wale ambao wamepata maafa kule Kariakoo. Mungu tunajua wako wengine bado wako kule ardhini, na kusihi Mungu kahifadhi uhai wao na wasaidie wale wanaowaokoa waweze kuwafunulia wapasayo kufanya ili uhai wa watoto wako kaendelee kuhifadhiwa, na wale ambao wamejeruhiwa Mungu kawaponye kwa huruma yako. Wafariji wale ambao wameondokewa na wapendwa wao, na wasikate tamaa, bali waweke tumaini lao kwako na kuzitegemea ahadi zako. Tunazidi kuwaweka watoto wetu mikononi mwako, uzidi kuwalinda na kuwatunza. Wako wengine wanaendelea na mitihani, Mungu endelee kufungua ufahamu wao ili waweze kufanya yale ambayo yanawapasa na kupata matokeo yaliyo mazuri. Wabariki wale ambao ni wasimamizi waweze kufanya hivyo kwa uaminifu, na kipekee wale ambao watasahihisha mitihani ile, e Baba wa mbinguni, waweze kuwa na akili zilizotulia na kufanya wajibu huo kwa uaminifu na bidii. Tunakuomba mchakato mzima ukausimamie, mchakato hata wa kutangaza matokeo na hata kupanga wanafunzi, yote yatendeke kwa utukufu wa jina lako Mungu. Endelea kubariki usharika wetu wa Moshi mjini, kila mmoja kwa nafasi yake. Watoto wako wataondoka kuelekea katika majukumu yao ya kutwa ya wiki nzima. Bwana Yesu, usiwaache, usiwapungukie, waonyeshe njia atakayoiendea, jicho lako likiwatazama. Jalie tufurahie utukufu wa ufalme wako wa mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Jalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo anasema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi, pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ee Bwana, uyasikie na kuyakubali maombi yetu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Hongereni kwa kushiriki mwili na damu ya Yesu. Tunamsihi Mungu chakula hiki kitakatifu kachepushe maisha ya toba ndani yetu, tuendelee kumzalia Bwana matunda atakayodumu hata uzima wa milele.
Nashukuru ninyi wote ambao mmehudhuria ibada siku ya leo, wote ambao mmetoa sadaka zenu kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu. Waimbaji, kwaya ya mdomo, kwaya tarumbeta, mpiga kinanda, asanteni kwa huduma yenu. Wazee wa usharika, asanteni sana kwa huduma yenu ya siku ya leo. Tunamsihi Mungu aliyetulinda wiki yote iliyopita atulinde tunapoanza tena wiki nyingine. Tutakwenda katika majukumu yetu ya siku kwa siku, wengine katika masomo, wengine shughuli za kuzalisha mali. Tunamsihi Mungu uso wake uende pamoja nasi na mkono wake wenye baraka tele uwe juu yetu. Amen.